Man will always love positively in a way kwamba yeye ni positive terminal ambayo inatoa current. Mwanamke anapenda negatively, kwamba yeye ni negative terminal ambayo ana receive ile current. Kwenye circuit ya betri lazima terminal moja inatoa, nyingine inaingiza, ili power iflow, circuit iweze kufanya kazi ambayo ilikuwa imemaanishwa kufanya kazi. So inapokuja kwenye namna hiyo sasa ya kumpenda mwanamke, a man tunasema is the instigator of love. Yule mwanamke yeye analipokea lile pendo, na kama analipokea na moyo wake umefunguka, then ata reciprocate and then love starts flowing. Lakini mwanaume aki-issue positive love halafu kule ikawa received lakini isiwe transmitted, then it ends there. Sasa the problem ni kwamba kuna mwanamke ambaye moyo wake anajua haujafunguka kwa huyu mwanaume, kwa hawezi kupokea ule upendo na kuuzungusha, but mwanaume huyu ana vitu ambavyo ninavitaka, ana resources, maybe financial resources au ana connection. Kwa hiyo yule mwanamke anaweza akawa tempted kukubali, but love is not flowing. Anaweza akakubali, mahusiano yakaanza even for years, lakini hii love inakuwa haiflow, na baadaye kwa mwanaume inakuja kwenye manifest as something else, kwa sababu he's not receiving what he's giving out. Anafika mahali anakuwa depleted, anaishiwa, anashindwa kuendelea mbele. That's the cause of so many pains na so many things.